Hello guys, karibu tena. Nimekuletea simulizi nyingine tena ya kusisimua inayoitwa Mapenzi na Uzee Bandia. Katika jiji la kifahari alikuwepo kijana tajiri aliyejulikana kwa sura yake nzuri, mtanashati, umbo lake la kupendeza na mali kubwa alizomiliki kutoka katika familia yake. Jina lake alikuwa anaitwa Ethan na alikuwa na kila kitu alichohitaji, lakini alikosa kitu kimoja tu, upendo wa kweli. Alijua kuwa wanawake wengi walimpenda kwa sababu ya mali zake na sura yake nzuri, lakini alitaka kupata mpenzi wa kweli, mrembo, mwenye fadhila na moyo wa dhati. Hivyo alijua kuwa alihitaji kufanya kitu cha kipekee ili kupima upendo wa dhati kwa mwanamke ambaye angekuwa future ya maisha yake. Aliamua kupanga plani moja hivi. Aliamua kuvaa mwili wa kinyago bandia cha kizee na kujifanya kuwa ni mzee, akijificha kabisa nyuma ya sura hiyo ya uzee, na akaenda mtaa maarufu wa jiji na kuombaomba kwa wasichana warembo. Hivyo sura yake haikuonekana kabisa na hakuna yoyote aliyegundua kama yule ni kijana ni Ethan. Alijua kuwa akifanya hivi wasichana wengi wangeweza kumpenda kwa moyo wao wa kweli bila kujali mali au sura yake. Wakati huo katika mtaa mwingine wa jiji aliishi msichana mrembo aitwaye Eliza. Eliza alikuwa na furaha kubwa na alikuwa na moyo wa upendo wa dhati. Alikuwa na maadili ya juu sana, lakini alikosa mapenzi ya kweli. Hakuwahi kuwa na mpenzi na alijikita sana katika kutafuta mpenzi ambaye angemfaa, mpenzi mwenye mapenzi ya kweli. Na alitaka kumjua mwanaume mwenye upendo wa kweli aliye na fadhila, na si tu kwa sababu ya sura yake nzuri, urembo wake au mali zake. Eliza akaamua naye kuvaa vazi la kizee akitafuta mpenzi ambaye angempenda kwa dhati kutokana na huo uzee wake na si kwa sababu ya uzuri wake wala mali zake. Alijua kuwa kama angejificha nyuma ya vazi hilo la kizee, angeweza kuona ni nani atakayempenda kwa sababu ya utu wake. Siku moja bwana, Ethan na Eliza walikutana kwa bahati. Ethan alikuwa na vazi la kizee na Eliza pia akiwa amevaa vazi hilo la kizee. Walijikuta wakiongea kwa urahisi na kuelewana bila kujuana kwa wao wote ni vijana. Wote walijua kuwa kila mmoja alijua kuwa mwenzake ni mzee. Waligundua kuwa walikuwa wanapitia hali sawa katika mazungumzo yao. Walianza kutambuana taratibu taratibu. Kila mmoja alijificha kwa lengo la kupata upendo wa kweli. Walishangaa baada ya mazungumzo, walishangaa kuona jinsi walivyokuwa na malengo sawa na jinsi walivyokuwa wanahitaji upendo wa dhati. Baada ya mazungumzo ya kina, walielewana kabisa na walijua kuwa walikuwa wamekutana kwa bahati nzuri, na walianza kujuana zaidi kuhusu kila mmoja, na walijivunia kwamba walikuwa wamepata mtu wa kweli. Hapo bado hawajajuana kuwa wao ni vijana. Siku moja Ethan akiwa chooni kwenye korido la choo akibadilisha vazi lake la kinyago cha kizee, Eliza naye akiwa anatoka chooni kubadilisha vazi lake la kizee, ghafla wakakutana njiani, wakagongana na kujuana, wakashangana kweli, walishangana kweli. Ndipo Ethan alijifichua kuwa yeye ni tajiri, lakini alijua kuwa alikuwa amekosa upendo wa kweli kwa sababu ya sura na mali zake. Alikuwa amejificha nyuma ya kinyago cha kizee ili kuona kama mpenzi wake angeweza kumpenda kwa sababu ya moyo wake. Eliza alijua kuwa Ethan alikuwa mtu wa kweli na aliweza kuwa upendo wa dhati kwenye macho yake. Alijivunia kwamba alikuwa amekutana na mwanaume ambaye wanaendana na wana matakwa sawa, na alijua kuwa alimpenda kwa sababu ya moyo wake. Hatimaye walikubaliana wote Baada ya kufichuana ukweli, na wakaachana kabisa kuvaa mavazi ya kizee, na walijua kuwa upendo wao ulikuwa wa kweli. Wote walikuwa wamejificha nyuma ya vazi la kizee, lakini kwa muda mrefu walijivunia kuwa walikuwa wamejua mapenzi ya dhati, na walijivunia kuwa na mtu ambaye alikuwa anawapenda kwa sababu ya utu wao. Ethan na Eliza walijua kuwa walikuwa wamekutana kwa sababu ya upendo wa kweli, na ilikuwa ni njia ambayo Mungu alipanga wakutanishe kwa njia hiyo, na walijivunia kuanza maisha yao ya furaha pamoja. Walioana na walikuwa na familia ya furaha, familia yenye maadili na mfano wa kuigwa katika jamii, wakijivunia kwamba walipata mapenzi ya kweli bila kujali sura wala mali.